Kamili. Mgogoro wa uongozi katika chuo kikuu cha Nairobi unazidi kutokota huku Profesa Stephen Kiama, ambaye uteuzi wake ulifutiliwa mbali na waziri wa elimu Profesa George Magoha na baadaye kurejeshwa na mahakama, akiapa kuendelea kutekeleza majukumu yake ya naibu chancellor wa chuo hicho. Hapo jana Kiama alitangaza kumtuma kwenye likizo ya lazima Profesa Isaac Mbeche aliyeteuliwa kaimu ama kukaimu katika wadhifa huo. Mahakama ya kushughulikia mizozo ya ajira ilisisitiza uamuzi wa Waziri Magoha kufutilia mbali uteuzi wa Kiama kama naibu wa chancellor. Mgogoro huo umeibua hisia mseto chuoni hapo, huku uongozi wa wanafunzi wa chuo hicho na muungano wa wahadhiri na vilevile wafanyikazi wakisema hawamtambui Kiama kama kiongozi katika chuo hicho. Wanaitaka serikali iingilie kati na kuleta suluhu ya haraka ili kurejesha hali ya kawaida katika chuo hicho.
We have a crisis of bigger proportions in this institution. We have a leadership crisis occasioned by a court order that was issued the day before yesterday. And that order is being interpreted in different ways. So last night, I'm told some goons broke into the office of the Vice Chancellor and sat there, purporting to be the Vice Chancellor of this institution. We condemn such acts in the strongest terms. We do not imagine for a moment that the courts have the ability to give us a Vice Chancellor. Court orders do not manage institutions.
There is a process that allegedly went on and it was fraudulent and mischievous. So we are saying that Professor Kiama was asked to step aside by the Ministry of Government. May he step aside because his actions in the university is causing stability. May he step aside and allow those investigations to go on on whether his appointment was legal, was legitimate, and was valid. Comrades, power! Power! I want also to mention that as right now, we are fully and back supporting one Professor Meroka Mbeche, who was appointed by the ministry in acting capacity as the Vice Chancellor.
We are asking His Excellency the President to intervene and help the situation of the Vice Chancellor position in the University of Nairobi. We students are expecting UNSA bursaries, students are expecting activities, and this cannot operate because the office of the Vice Chancellor is not reachable and there's no one operating that office.
The office of the Vice Chancellor is a public office. Just like all the other offices you see here, they are public offices. You occupy it this 5 years, another person will come 5 years, another person will come 5 years. It is not a personal space. It belongs to the public and is set aside for the office, not for the person. But I don't know exactly what happened over the weekend. Some people came with their own padlock and the keys privately, and they changed and put theirs and walked away with those keys.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ni miongoni mwa wageni walioalikwa kuhudhuria hafla ya kutawazwa kwa askofu mpya wa dayosisi ya Eldoret Dominic Kimengich, ambaye aliteuliwa na Papa Francis mwaka uliopita. Maandalizi ya hafla hiyo itakayofanyika tarehe 1 mwezi ujao wa Februari yanaendelea huku mamia ya waumini wa kanisa Katoliki wakitarajiwa kuhudhuria. Kimengich atachukua nafasi ya marehemu Cornelius Korir aliyeaga dunia mwezi Oktoba mwaka 2017. Kasisi William Kosgei wa dayosisi ya Eldoret amezungumzia maandalizi hayo na mwandishi wetu Elvis Kosgei.
Wakati wa Kenya labda wanasubiri hafla hiyo, kuna majukumu mapya hasa kwa Askofu Dominic Kimengich, atakuwa anachukua rasmi hatamu za uongozi. Je, itakuwaje alipoachia labda mwenda zake Cornelius Korir, haya majukumu yatakuwa kama gani?
Askofu Dominic atakuwa na majukumu mengi ya kutekeleza, majukumu ya kikanisa, ya kipastorali. Hiyo tayari ataliongoza kanisa hili na jimbo hili la Eldoret, na pia ataweza kushiriki na kuchangia kwa masuala ambao yanahusu kijamii, hasa mambo ya amani. Askofu aliyefariki Cornelius Korir alihusika sana katika kazi ya kuleta uwiano, kazi ya kuleta amani, hasa katika sehemu hii ya North Rift na pia katika mpaka ya Elgeyo Marakwet na West Pokot.
Na tunajua ya kwamba hatujafika ile kiwango ambacho tunaweza tukasema kwamba sasa kuna amani yenye imetosha. Askofu Dominic bila shaka najua ya kwamba ataiendeleza hiyo kazi pamoja na ile kamati yenye Askofu Korir mwenyewe alikuwa ameianzisha ili tuweze kuhubiri amani, amani katika nchi yetu. Kanisa tayari wamejaribu kutoa mwelekeo. Hivi majuzi askofu wetu mteule Dominic Kimengich alisema kwamba ili jambo hili la BBI lipate kutuunganisha inastahili kutenganishwa na siasa ya 2022. Na tayari kama kanisa tunajua kwamba kanisa linasema kwamba kweli yale masuala ambayo BBI yanajaribu kuileta, hiyo yote tunafurahia na tunaunga mkono, na kama kanisa tutazidi kuiombea kwamba yale masuala muhimu ya kutuunganisha kama Wakenya, kama kanisa tunaomba kwamba mambo haya yaweze kutekelezwa kwa makanisa yetu. Tutatumia makanisa yetu kuhubiri amani na kuwaambia wanasiasa wetu na viongozi wetu, hasa wale ambao wako na ile nafasi ya kutoa uamuzi na pia kuchangia kwa mambo ya BBI, waweze watumie njia ya amani. Hatungependa vurugu, hatungependa tena vita, hatungependa tusikie kwamba watu fulani wamepoteza maisha yao kwa ajili ya BBI. BBI hii iweze kuleta Kenya, tuunde Kenya yenye kila mmoja wetu tutafurahia.
Wataalam pamoja na maafisa wa serikali wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na idadi ndogo ya wanawake wanaojitokeza kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya mlango wa uzazi. Wataalamu hao wamesema hayo baada ya kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha umma kuhusiana na aina hiyo ya saratani katika kaunti ya Makueni. Kamishna wa kaunti ya Makueni Mohamed Maalim amewataka machifu kusaidia katika kampeni hiyo ya kuhamasisha wananchi kuhusiana na ugonjwa huo hatari.
Today, Kenya joins countries across the world that are commemorating the National Cervical Health Awareness Month. The launch of the National Cervical Cancer Awareness Week officially marks the start of a week dedicated to intensified awareness creation, vaccination, and screening activities targeting at least 5,000 women across the country.
We are really calling upon Kenyans at large to go out and get screened for cervical cancer, because by its nature, cervical cancer develops about 10 to 20 years after someone is infected with the virus, the human papilloma virus. So it gives us time to be able to detect it and do something about it. So this is really a call to action to all our women and our men as well.
The government of Kenya today, under the leadership of His Excellency the President, is using what we call one government approach. Na kwa sababu tuko mashinani with all these ngao, national government administrative officers, if we can get a simplified document ambayo inaongea mambo ya kansa, sisi tutakuwa ambassadors wenu na tutaenda katika kila baraza tueleze wananchi this killer disease.
Viongozi kutoka kaunti ya Vihiga sasa wanataka kukutana na waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuelezea malalamiko yao kuhusiana na madai kuwa maafisa wa polisi walivamia mkutano uliokuwa ukipanga mazishi ya mtu aliyefariki na kuhangaisha waombolezaji bila sababu za msingi. Inadaiwa maafisa hao ambao walikuwa wamejihami kwa mapanga na bunduki walipora pesa zilizokuwa zimekusanywa kwa ajili ya msiba huo.
Askari anabeba bunduki ama askari anabeba panga. Walikuwa wanakuja kuiba sanduku. Ndio no wonder wameiba sadaka ilitoka hapa, mama mjana atumie, wameenda nayo. Hiyo ni laana, na sisi kama watu tunalaani hiyo mchana tukisema ya kwamba Mungu awaone penye wako. Walifanya kwa giza, na lakini macho ya Mungu inaona hata kwa giza, hata chini ya ocean Mungu anaona huko.
Tulikaa hapa Kilingili, mkubwa minister wa security Matiang'i alikuwa hapa, mkubwa wa polisi Mutyambai alikuwa hapa, na tukaongea tukasema wale watu walikufa pale Kilingili ikuwe mwisho na mwisho. Wale wenye wameletwe kuweka usalama ndio wale wale tena wameanza ujambazi. Sisi, mimi na Mheshimiwa Goi, Mheshimiwa Kagesi, kila mbunge wa hii county tunaenda asubuhi, tutaenda kwa ofisi ya Matiang'i na tumwambie hawa askari wamekuwa kero hapa Kilingili, watoroshwe hapo na wafungwe kwa shida yenye wanaleta katika Vihiga County.
Kwingineko, ombi la kuachiliwa kwa dhamana kwa Meja Peter Mwaura Mugure anayetuhumiwa kwa kosa la mauaji ya watu watatu Joyce Syombua na wanawe Shanice Maua na Prince Michael litasikilizwa tarehe 30 ya mwezi huu katika mahakama huko Nyeri. Jaji Jairus Ngaah ametoa maelekezo hayo baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha taarifa muhimu ikiwemo idadi ya mashahidi watakaofika mbele ya mahakama hiyo. Hata hivyo, huenda matumaini ya mawakili wa mshukiwa mkuu ya kuachiliwa kwa dhamana yakamalizika baada ya madai ya kujaribu kuharibu ushahidi. Ibrahim Karanja anaarifu zaidi.
Kama ulivyosema, ni kweli kwamba huenda matumaini ya upande wa ushahidi ama upande wa mawakili wa Peter Mugure yakadidimia, matumaini ya kuweza kupata ama kuhakikisha kwamba ameachiliwa kwa dhamana watakapokuwa wakifanya ombi hilo mnamo tarehe 30 mwezi huu, hiyo ni wiki ijayo, baada ya madai kuibuka kwamba kulikuwa na hatua ama kujaribu kuharibu ushahidi. Imebainika leo hii kwamba kupitia upande wa mashtaka, kiongozi wa mashtaka Peter Mailanyi ameeleza mahakama kuwa kulikuwa na kujaribu kuharibu ushahidi baada ya dadake mshukiwa mkuu katika kesi hii Meja Peter Mwaura Mugure kutembea katika gereza la Kerugoya na kuzungumza na mshukiwa wa pili katika kesi hii ambaye ni Collins Pamba, na imesemekana kwamba alipozuru mahakama hiyo ya Kerugoya alitaka sana kumshawishi Pamba kubadilisha zile ripoti ambazo aliweza kupiga na polisi, akisema kwamba aeleze kwamba alikuwa amenyanyaswa na polisi, alikuwa ameteswa, na ndipo aliweza tu kufanya ripoti hiyo kwamba ripoti ambayo bila shaka iliweza kuonyesha kwamba mshukiwa mkuu Meja Peter Mwaura Mugure alihusika katika mauaji haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo limepelekea hakimu ama jaji katika mahakama hapa mjini Nyeri, Jairus Ngaah, kuelekeza kwamba kesi hii itasikizwa tarehe 30 mwezi huu, itakuwa ikiwasilishwa mbele yake, na ni hapo ambapo pia watakuwa wakifanya ombi la kuweza kuachiliwa kwa dhamana, na pia wakati huo huo pia watakuwa wakielezea, wakipeana pia tarehe ya kuweza kusikizwa rasmi kwa kesi hii ambayo inahusisha mauaji ya mama na watoto wake wawili. Kumbuka kwamba pia upande wa mashtaka umesema kwamba una mashahidi 26 ambao wanapanga kuwatumia katika kesi hii, mashahidi ambao watakuwa wakija tu na kuweza kutoa ushahidi dhidi ya Meja Peter Mugure. Kwa hiyo ni kesi ambayo inahusisha mauaji ya watu watatu ambayo ilianza mnamo mwezi Oktoba mwaka uliopita na sasa imefika Januari, na kesi hiyo yaonekana ndipo ipo karibu kuanza baada ya muda mrefu mahakamani. Kumbuka pia awali tuliweza kuona mvutano wakati wa kuweza kuchukua ama kuweza kukubali ama kukana mashtaka kwa Meja Peter Mugure, wakati fulani madaktari pia wakikosa kutia sahihi zile ripoti za kuweza kupima kuangalia kupima akili na usawa tu wa mshukiwa mkuu na iwapo anaweza kufanya kesi hii. Kwa hiyo ndio mambo tu ama ndio mambo ambayo yamejitokeza leo hii katika mahakama ya Nyeri. Bila shaka tutakuwa hapa wiki ijayo tarehe 30 kuweza kufuatilia tujue pengine upande wa ushahidi, upande wa mshukiwa utakuwa ukisema vipi katika kuhakikisha kwamba amepata kuachiliwa kwa dhamana, na upande wa mashtaka pia utakuwa ukisema mambo yepi kuhakikisha kwamba hapatiwi dhamana. Jambo lilivyo kwa sasa ni kwamba Meja Peter Mwaura Mugure anazuiliwa katika gereza la King'ong'o hapa mjini Nyeri, huku mshukiwa wa pili Collins Pamba akizuiliwa katika gereza la Kerugoya, huku safari hiyo ya kuweza kutafuta haki kwa watu watatu ambao waliuawa mwaka uliopita ukiendelea. Kwa hivyo mtazamaji, kupitia KTN News na kwa njia ambayo sisi pekee ndio tuwaweza kukufahamisha, utakuwa ukipata kesi hii pindi tu itakaporejea katika mahakama hii mbele ya Jaji Jairus Ngaah mnamo tarehe 30 mwezi Januari, ambayo ni wiki ijayo. Kwako studio.
Naam, asante sana. Ni taarifa ya Ibrahim Karanja ambayo alitutumia mapema asubuhi wakati kikao hicho kilikuwa kikiendelea katika mahakama ya Nyeri. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba mamlaka huru ya kutathmini utendaji kazi wa idara ya polisi IPOA imesema kuwa matumizi mabaya ya silaha na nguvu kupita kiasi miongoni mwa polisi inaibua hoja ya kuendelea kutekeleza mageuzi katika idara hiyo. Mamlaka hiyo imesema kuwa imekamilisha uchunguzi wa kesi zipatazo zaidi ya 1500 za mauaji yanayohusishwa na maafisa wa polisi.
There are quite a number of other cases that we are following, but this we considered them, as the chair has indicated, key issues that have attracted the public attention, and therefore we thought it's important that we tell you the status of the same.
I do not think there is any case that is beyond IPOA mandate where anybody can claim protection from above, because our act allows us to summon anybody, including the Inspector General of Police. So the case of Kilimani was more of a criminal case that any attack to the member of public, whether member of the state or a Wanjiku who has no voice, we are concerned, and that's why we are saying we are condemning the recent increasingly habit of use of excessive force by the police, and that's why we call you here. That use of excessive force includes everybody, includes the members of the fourth estate who have a voice, and a Wanjiku and a Maina who do not have a voice. We represent all of them, and when we condemn a particular behavior, it cuts across. We would definitely be extremely concerned where members of the fourth estate are attacked in the course of their duty, because their work is to hold all of us to account to the public, and therefore we cannot condone.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuhusu kuimarisha zaidi uhusiano kati ya Kenya na Uingereza. Kwenye mkutano huo uliofanyika katika afisi ya Waziri Mkuu katika namba 10 Downing Street mjini London, viongozi hao wawili walijadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mataifa haya mawili.
It's about time. We're going to do it immediately. We're going to do it immediately. Anyway, let's and Roy, you got what you need. My friend. You're welcome, President.
This kind of exchange in the United Kingdom.
It's about time. We're going to do it immediately. We're going to do it immediately. Anyway, and Roy, you got.
Naam, tukitoka Uingereza turejee hapa nchini katika kaunti ya Taita Taveta ambako jaji wa mahakama ya Voi Frederick Nyakundi amelikubali ombi la kamanda wa polisi kanda ya Pwani Rashid Yakub ya kutaka kuondoa mashtaka dhidi ya gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Kamanda huyo alikuwa amemshtaki Sonko kwa kosa la kumpiga na kumjeruhi wakati wa operesheni ya kumtia mbaroni Sonko kuhusiana na kesi ya ufisadi inayomkabili. Hata hivyo, aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile ameishtumu idara ya polisi kwa kutumia vibaya ama kwa kutumiwa vibaya ili kuingilia migogoro ya kisiasa.
The DPP is supposed to give due regards to public interest, the interest in the administrative justice, and the need to prevent and avoid the abuse of court process. So the court is required to interrogate the persons given the reasons given by the prosecution to determine whether the application meets the threshold as set out in Article 157(11) of the Constitution. The DPP has a right to bring back this case to court since the withdrawal is only at discharge. I therefore allow the application, and the case is hereby withdrawn under 87A of the Criminal Procedure Code. The accused person is hereby discharged of all the three counts. He is at liberty unless lawfully held.
Na waziri wa elimu Profesa George Magoha amekariri ule msimamo wa serikali wa kuwataka walimu wakuu katika shule za upili kutowazuia wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza kwa sababu ya ukosefu wa karo. Magoha ameyasema hayo katika kampeni inayoendelea ya kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanajiunga na kidato cha kwanza, ambapo alimtembelea mwanafunzi mmoja katika eneo la Njiru hapa jijini Nairobi na kisha kumsindikiza kujiunga na shule ya upili katika kaunti ya Machakos.
So now 311.
311. But today we are receiving around 10.
Oh, so they are coming.
They are coming.
So mtoto alikuwa shule, alikuwa anasomea Kayole, akapita na 389 na si kuwa naweza kumpeleka shule. So nikaanza kutafuta vile nitampeleka shule, nikaenda kwa Equity, nilikuwa naenda kila pahali nione kama nitasaidika.
Nashukuru kwa wenye ambao wamenilipia, wabarikiwe na waongezewe, na wale ambao bado hawajalipiwa naomba wasaidiwe.
I'm happier than I was 2 days ago. We are now at a point 750,000 plus. So we have just about 250,000 to go. And this kind of activity I'm doing is going on in the coast. For example, we have an officer called Dwale, who is mobile.